Big Sunday Live.
Mna enjoy, right?
Oh yes.
Nilikuwa nakwambia kuhusiana na simu mpya, simu kali, simu ya kijanja Infinix Note 11.
Yep.
Lakini kuna ile Note 11 Pro. Ninachokipenda kwenye hii hapa simu, last week nilikuwa nipo na ile Note 11 Pro, Infinix Note 11 Pro. This week nipo na hii hapa Infinix Note 11. Hii hapa uzuri wa hii simu, kioo chake. Mimi napenda display sana. Na hii simu display yake ni AMOLED display, ukubwa wake ni 6.7.
Yep.
Kwa kama ambavyo unaona kioo kinakuwa kikubwa ukiwa unacheki video, ukiwa unacheza game, ukiwa unaongea labda na mtu video call nini, unaweza kukaa kwa muda mrefu katika hichi hapa kioo. Kwanza kinakuwa kiumizi macho, kina quality nzuri sana. Alafu pia hichi kioo ni smooth, kwa hiyo kinakusaidia kuweza kuwa kinatunza charge ya simu yako. Ndio uzuri wa hii hapa AMOLED display Full HD ambayo ni 6.7. Simu hii hapa pia ina milliampere 5000, yani ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu, hiyo ndio betri yake. Lakini uzuri wa hii hapa simu pia iko fast, ina nguvu ya kuweza kufungua applications kibao. Ukiikamata Infinix Note 11 Pro pamoja na hii hapa Infinix Note 11, utaona uwezo wake wa kuwa inafanya kazi and stuff like that.
Yep. Yep.
So zinapatikana sasa hivi popote pale kwenye maduka ya Infinix na maduka kibao.
Oh yeah.
Nenda kaikamata ya kwako ambayo inakuwa inakupa picha uhalisia, sio umepata picha mchana alafu ukiicheki hivi kwenye display unaona hizi ni kitu gani, nyanya hizi au limao hili?
Uh-huh. Okay. Ushubwada. Mm-hmm.
Lakini ukiipata hapa kwenye AMOLED display, vitu vinashuka tu.
Aha.
So kikubwa zaidi, play big Infinix Note 11.
Oh yes, actually nilikuwa nataka nionyeshe combination kati ya Vunja Bei pamoja na Infinix. Hapa Chuma ananisaidia anapokuwa anachukua video, right? Ya baadhi ya nguo ambazo ziko ndani ya Vunja Bei. Ukiangalia hapo bwana Chuma unaona bonge moja la jezi, right? Sneakers right here kwa bei rahisi tu kutoka Vunja Bei. Kuna sneakers nyeusi hapa, kuna tunaitaka vidonda Air Force One right here. Chuma nisaidie. Sasa hili combination ya simu kali na pamba kali, nijipige na selfie right here. Mumone Chuma, I see you my brother. Wewe. Sasa hii ndio
Oh yes.
Okay.
combination ya Vunja Bei pamoja na Infinix Note 11. You already know.
Okay.
Yeah man.
So wakati umechill zako maskani, umeshapoa zako kinyamwezi kutoka Vunja Bei na ushajipiga zako maself kibao kutoka Infinix, unatakiwa pia uchill zako na kinywaji ambacho kitakuwa kinapoza pia koo lako, usio?
Yep.
Yeah.
Hapa naizungumzia Castle Lite,
Definitely. Yep.
Yep.
ambapo sasa hivi pia Castle Lite wanaendelea na tamasha la kwanza kufanyika Afrika linaloletwa kwenu na bia ya kijanja. Hapa naizungumzia Castle Lite, ambapo Castle Lite inawakutanisha ma DJ kutoka Tanzania na nchi nyinginezo Afrika kutumbuisha umati katika stage moja na kwa vibe lisilopimika, na hii ndio tunaiita Superior Sets.
Wow. Wow. Sets.
Yes, so ma DJ wetu wameshachaguliwa of course.
Yeah.
So tuko na DJ Hassano kutoka nchini Tanzania, Arusha, weekend hii hapa, pamoja na DJ Creme de la Creme kutoka Kenya, na kinachobaki ni kukiwasha Superior Sets Dodoma, tukienjoy na Castle Lite baridi pamoja na muziki uliobomba, au sio eh?
Yeah. Yeah. Yep.
So Jumamosi hii hapa tarehe 13 walikuwa pale Bambalaga.
Yep.
Ukifika na bukuteni yako tu mlangoni unapata Castle Lite za baridi chap chap. Yaani kushalipia ile bukuteni yako unaondoka pia na Castle Lite zako za baridi kabisa, unaendelea kuenjoy show, unaendelea kuenjoy muziki mzuri wakati pembeni ukiwa na Castle Lite.
Yeah.
Unataka kujua mchongo mzima unaendaje, ratiba iko vipi? Unaweza ukatembelea page ya Castle Lite TZ kuweza kufahamu na kufuatilia mwendo wetu wa Superior Sets.
Yeah. Sets.
So last week walikuwa Morogoro. Moro Town, wakazi wa Morogoro of course unajua kile ambacho kilifanyika, na this time ilikuwa ni pande pia za Dodoma.
Yeah.
Wanahabari pia ni kitu gani ambacho kimefanyika kwenye Superior Set ya Castle Lite?
Yeah.
Yes.
So this is Big Sunday Live on Wasafi TV. Tupo na zawadi kibao kutoka Infinix, right? So nitahitaji audience washikaji wawili ambao ni Wanyamwezi ambao processor yao ina uwezo kama vile Infinix Note 11, yani ile processor inakuwa ni kali ambayo ina uwezo wa kufanya vitu vingi bila kustack stack.
Yes. Yeah.
So utacheza game right here, yule ambaye ataibuka mshindi ataondoka na zawadi kutoka Infinix, au sio? Are you guys ready for that?
Oh yes.
Big Sunday Live.
Tutaenda kucheza hii game inaitwa Temple Run. Si mnaifahamu? Temple Run. Alafu tutaona nani ambaye ataweza kuibuka mshindi. Mtaicheza kwenye simu za Infinix. So chukua hii hapa simu yako upande huu na upande huu hapa chukua simu yako. Msianze kucheza nitawaambia, au sio? Msianze kucheza nitawaambia. You already know. Tunataka tuone uwezo wa washikaji hawa hapa wawili watacheza game Temple Run kwenye Big Sunday Live on Wasafi TV. Inaletwa kwako na Infinix.
Infinix.
Wamekuja na simu mpya Infinix Note 11, simu ambayo ina AMOLED display Full HD 6.7, kioo chake ni smooth, alafu pia kimalizi charge. So nitahesabu mpaka tatu, mtaanza kucheza game, au sio? 1, 2, 3, let's go. Temple Run imeshaanza right now. Nani atakuwa na uwezo mzuri wa kucheza hii game? Unafahamu simu ya Infinix Note 11 processor yake ni G series, yani ni hiyo ni game series.
Waba
Kwa hiyo ina maana hii simu ina uwezo wa game. Alafu pia simu hii bana, jamaa tayari kule Titi for 30 Charlie tayari.
Charlie. Zaidi ya Mako.
Yule sio Infinix. Yule sio Infinix.
Ehe.
Ngoja tuone jamaa naye ataenda mpaka ngapi. Acha hapo hapo mwanangu kwenye 9600, au sio ndio umescore hiyo?
Mwache, mwache, mwache aende, mwache aende, mwache aende.
No, huyu anaendelea yule kule.
Ehe.
Ganda hivyo hivyo.
Ukashampita.
Angalia ile kule ile.
Mwamba yuko vizuri.
Achali yule Mako.
No, mark ile 9600, imark hiyo. 600.
9600.
Ehe.
Sasa kama umemwacha mbali sana jamani. Blaza.
Bana hatari. Mwache huyu jamani Infinix wa ukweli yani.
Habari.
Huyo naye kapitiliza.
Oho, naye Charlie chane.
Haya, huyu yule 9600.
Apiga ngapi hapo? 600.
Haya, twende kwa huyu.
Mbona haijatokea hapo?
Huyu bado ana chance, kwa hiyo unaweza kubonyeza pale next.
Anaweza kaenda next au sio?
Ya, nenda bonyeza next hapo.
Amepiga mpaka 35.
35.
30 na 35,000 actually.
5
Jamani.
Jamaa akapiga 9600.
600.
Nadhani huyu hapa ndo mshindi au sio?
Yeah!
Yes, guys, please give it up kwa huyu mshikaji huyu. Mwanangu unaitwa nani?
Naitwa Official Lux.
Nani?
Official Lux.
Alisema tu
Official Laxi.
Official X. Alright, na mwanangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Boniface.
Boniface.
Yeah.
Boniface.
Umefeli vipi sasa Boniface?
Ah, ilinichanganya tu katika kukliki hapa nikawa nimechanganya kwenye kuplay.
Mapema hivyo.
unachanganyikwaje?
Changanywa.
Kuchanganya.
Oh yeah.
Yaani unachanganyikiwa vipi?
Haina noma mwanangu Boniface. Infinenga yetu.
Kwa Boniface umekubali matokeo kiurahisi.
Infinenga yetu.
Sio kama Magi alivyokataa kwamba wewe bwana unajua mimi nitakuwa nimevaa raba inabidi nivue kwanza bwana ili na mimi nivae cadet kwanza ili
Infinenga.
Mwache apate zawadi yake kutoka Infinix jamani.
tuendelee. Na angeweza kuweka pingamizi kwamba unajua kwa sababu mimi nimevaa jeans
You already know.
Jinsi
unajua.
Aha.
Unajua macho yangu leo kidogo alikuwa na utratra.
Ebane, jamaa ndo mshindi kwenye hapa game ya Temple Run kutoka Infinix, au sio?
Bwana.
Na hakikisha unapata simu yako kali ya kijanja Infinix Note 11, simu ambayo display yake inaonyesha vizuri, yani picha unaipata inakuwa ina uhalisia, AMOLED display 6.7 Full HD. Uzuri pia haimalizi chaji ya simu yako kwa sababu hichi kioo kimetengenezwa kwa teknolojia ya kisasa sana ambayo inaweza kawa inasaidia pia simu yako kukaa na chaji kwa muda mrefu, au sio?
Tapo.
Hongera sana mwanangu.
Piga kelele kwa Infinix yo. Sijasikia. Make some noise kwa Infinix yo. Infinix inachukua 360 yani.
Eh bana mshana. So tumepata au bado? Mimi nilikwambia upoint mtu faster tuamshe naye, au sio?
Yule pale. Huyo hapo mpe. Ya Mnyamwezi amepoa, mpe.
Mnyamwezi amepoa eh? All right.
Mbona mtakoma?
Eh bana, najua mmeenjoy au sio? That's right. Eh bana, leo show imekuwa ya kikubwa sana, ya kidadi, ya kiheavyweight. Prof Jeezy, the heavyweight MC, ame step in, Maggie Vampire, Billnass, Bill Nenga. We are signing out until next week, guys.
Pa!
Mimi the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, king of interviews. Nilikuwa niko na yule girl with Lorento right there.
Amegala.
Ray Mshana aka the Young King Pa.
Yeah.
Siku hizi ananiita Delicate mtoto Masaki.
Sema ubongo na mambo na mbwembwe.
Baba na baba. Easy.
You already know. Guys, until next week, endelea kufuatilia Wasafi TV on social media and everywhere. Kizazi sana. Peace.
Shout out to DJ YLB International.
Big Sunday Live.